Uwepo wa nyimbo za taifa ni kiashirio kwamba ni mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Ni siku 8 zimesalia kabla ya kuanza kwa michuano ya mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Kwa upande wa Tanzania, mwalimu ameanza na washambuliaji wawili Ben Stark pamoja na Kevin Pius John, wakati safu ya ulinzi ikihudumiwa na Laurent Alfred na Samuel Jackson. Lakini kwa upande wa Uganda the Cranes hakuna mabadiliko sana kutoka kikosi ambacho kilianza katika mchezo uliopita katika uwanja huu wa Azam Complex dhidi ya Tanzania. Mfaume Nasor yeye ni mwamuzi wa kati akisaidiwa na Sudi Lila na Kasimu Mpangala, na Helen Mduma yeye ni fourth official. Zikiwa zinaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki kati ya Uganda na Tanzania. Upande wa Tanzania weka cross ya chini chini ndani huko anachanganya wenyewe. Bestak! Kona. Alikwenda kukuta mpira baada ya kuchezwa na mlinzi wa kati ya Uganda yule, na ukawa na zagaa zagaa, shuti lake likaenda kuakisiwa tena na mlinzi yule. Wamefanikiwa kuondoka na wako wanne katika eneo la kushambulia. Nafasi kwa upande wa Uganda. Nice tackle. Amekaa imara sana David Kameta Duchu na kuondosha hatari ile. Yake akisubiria ridhaa kucheza mpira, lakini hii ni nafasi ambayo Uganda walitengeneza na heko nyingi zikamwendea. Yule ni Laurent Alfred ambaye alikwenda kutimiza majukumu yake ya kiulinzi kwa kucheza tackling ile ambayo imekwenda kumdhibiti kwa David Kameta. Jaza cross ndani huku Kevin Prince anacheza kwa kichwa. Penalty. Mkwaju wa penalty kwa Tanzania. Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 alitaka kwenda kuruka acrobatic ile, alikwenda mlinzi wakati wa Uganda na akaonekana kuugusa mpira, lakini Abdul Seleman amesimama kama uyoga, mlinda mlango Koma Kechi Jack. Abdul Selemani anakwenda kuwanyanyua Watanzania katika dakika ya 14 ya mchezo dhidi ya Uganda kwa mkwaju safi wa penalty. Hiki ndicho kilitokea na kusababisha mkwaju wa penalty, lakini ukiachana kabisa na tukio hilo, angalia penalty ambayo anakwenda kuipiga Abdul Seleman Sopu, mlinda mlango. Ni timu ambazo zilionyesha uwezo mkubwa katika michuano ya CECAFA na zote kufuzu kwa michuano ya AFCON chini ya miaka 20 baada ya kutinga fainali na Uganda kwa mabingwa wa CECAFA. Nafasi kwa upande wa Tanzania sasa, weka mpira mwingine ndani huko. Bao la pili wakiandika Tanzania ni Kevin Pius John,
Goli la pili kwa timu ya taifa ya Tanzania Under 20 limefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Kelvin John.
anakunywa maji kushushia Jamhuri Kiwelo Julio Tarantini Pereira Mourinho, na Watanzania wakiwa wamenyanyuka majukwani.
Second goal for Tanzania Under 20 national team scored by the player.
Ni eneo ambalo bila ubora aliyokuwa nao Kevin Pius John hauwezi ukahesabu kuwa bao, lakini anaonesha ni kwa jinsi gani ambavyo miguu yake imejaliwa ubora. Kwa ndani huku mpira unaparazwa kichwa, ni nafasi bado kwa Uganda. Jaza mpira mwingine ndani huku wanakaa imara Tanzania na kuondosha. Kevin yule ni Sopu. Leo hii kocha Julio ameamua kumwanzisha katika eneo la ulinzi wa kati. Wamechukua mpira katika eneo ambalo ni nzuri kwa Uganda. Nafasi! Oh! Sio goli tu, ile ni goli moja zuri mno wanafunga Uganda hapa. Goli moja maridadi mno wanafunga Uganda Hippos.
Umakini wa hali ya juu, utulivu, ubunifu wa mtoa pasi na mmaliziaji pia. Wamepoka umiliki wa mpira Tanzania, wanaopoteza tena katika eneo lao. Jaribu kwenda Saipos, kwenda kuingia yeye kwenye nyavu, mpira ukienda nje, kichwa mdundo kile, majalo safi, lakini umaliziaji haukuwa sawa. Wanakaa imara vijana wa Tanzania sasa. Abdul Selemani Sopu, inapigwa pasi moja ya kupenyeza, nafasi kwa Saadun, anarudi nyuma. Novatus Dismas, Ben Stark, kutoka kwa Ben Stark, sababu zimekataa. Alikwenda akachekecha moja, akaangalia sehemu ambayo mlinda mlango amekaa, lakini ni Uganda sasa. Piga shuti la mbali, anakaa kamata Rahim Shehe, unamtoka. Bao la pili wakiandika Uganda Hippos, shuti ambalo mlinda mlango Rahim Shehe lilimshinda, likamkuta Bogere Ivan, akenda akauweka kambani na kuandika bao la kusawazisha kwa Uganda. Mlinda mlango Daniel Johannes Mgore yeza cross ndani, huku anacheza walinzi, anakaa imara Kizito Mugweri, bado Abdul Selemani Sopu penyeza mpira kwa Kevin John, mwamuzi anasema hakuna kitu. Abdulaziz wanapoteza. Abdul Selemani ni mzuri kwenye kuendesha.
Mabadiliko kwa timu ya vijana wa Tanzania chini ya miaka 20, anatoka mchezaji jezi nambari 1 Rahim Sheikh, anaingia mchezaji jezi nambari 18
Mabadiliko wakifanya Tanzania Ngorongoro Heroes.
Daniel Mgore. Lakini pia anatoka mchezaji jezi nambari 3 David Kameta,
Rahim Sheikh mlinda mlango akienda bench na nafasi yake ikichukuliwa na Daniel Johannes Mgore.
anaingia mchezaji jezi nambari 15, play jezi number 1 Rahim Sheikh and play jezi number
Inawekwa cross, wanaotoa nje na kuwa ni goal kick. Pasi na majibu kwa Tanzania. Yazo ndani huko anacheza mlinda mlango Jack. Haya ni shambulizi kwa Uganda sasa, anababatiza mpira ule lakini bado haujatoka. Inawekwa cross nyingine, anakamata kwa umaridadi mkubwa Daniel Johannes Mgore. Novatus Dismas. Rahim Shehe hakika amekumbwa na sikitiko, majuto na bila shaka ameumizwa na kitu ambacho atapata nafasi ya kutoa maelekezo. Huyo ni Kizito Mugweri, mmoja kati ya wachezaji mahiri sana wa Uganda Hippos, akiwa na kitambaa cha unahodha. Hakika mechi za vijana huwa ni mechi zenye burudani kubwa, kwa sababu wanakuwa na shauku ya kuonesha vitu ambavyo wana uwezo wa kuvifanya. Daniel Johannes Mgore kaonesha namna ambavyo anaweza akatulia katika eneo lake. Ni miongoni mwa mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja wa Azam Complex. Usishangae kuona jezi za Yanga nyingi uwanjani, wanavutavuta muda tu, baadaye wana jambo lao hapa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya wana Kimanumanu African Sports kutoka Tanga.
22.
Nova anauacha Rajab Athman anakamata mlinda mlango Komaki. Half time. Dakika 45 za kipindi cha kwanza
Mpira ni mapumziko.
zinakamilika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Matokeo mpaka sasa Uganda under 20 goli 2 Tanzania.
Karibu kwenye dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Tanzania Ngorongoro Heroes dhidi ya Uganda Hippos, mabao ikiwa ni 2-2. David Bryson, pasi moja nzuri sana, penyeza nyingine huku kwenda nje, ule mpira ulikuwa ni goal kick.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tanzania under 20, anatoka mchezaji jezi nambari 25
Iliyekwa V-pass na ikamkuta Rajab Athman, lakini Sabwas kwenda sawa sawa,
Rajab Athman, anaingia mchezaji jezi nambari 19 Kasim Shaban.
akajipeleka nje. Na baada ya kuumia ni kocha Julio anajaribu kuangalia kile ambacho anaweza akapata kwa wachezaji wake ambao wameanzia bench. Katika upande wa kocha, haya wakishambulia Uganda sasa, anapinduliwa mtu huku, inatengwa pasi moja nzuri, nafasi anakwenda kucheza mlinda mlango Daniel Johannes Mgore. Bench ama ile VVIP ikiwa imepambwa na watu wazito. Nafasi sasa kwa Abdul Selemani Sopu katika kisanduku. Sopu weka cross ndani huko, anakamata mlinda mlango Komake Chijak. Sopu alifunga kwa mkwaju wa penalty, wakaona labda ni kwa sababu ya mpira wa kutenga. Abdul Suleiman Sopu, kijana aliyepita ndanda na sasa akiwatumikia wagosi wa kaya Coastal Union.
Goli la tatu kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 20 limefungwa na mchezaji jezi nambari 9 Abdul Suleiman.
Abdul Suleiman Sopu akiandika bao la pili maridadi mno. Mipira yake yote iliyozama wavuni, mlinda mlango hajajisumbua kuruka. Jaribu kupiga moja kwa moja na kwenda nje na kwa ni goal kick. Kuna jambo ambalo Yiga Najibu amelifanya kwa Samuel Jackson. Hiyo ni Laurent Alfred, wakati ananyanyuka alikwenda kumpiga kwa mkono katika uso. Kiwiko chake kilionekana kwenda kugusa uso wa Laurent Alfred, na wachezaji wa Tanzania wakacharukwa na kumfuata, nini unafanya? Tunamtegemea mlinzi wetu kipa anakwenda bench.
Najib anaingia mchezaji jezi nambari 7 Bukenya Kiza, lakini pia anatoka mchezaji jezi nambari 4
Eyamu Ivan akiingia.
Musa Ramadhan, anaingia mchezaji jezi nambari 23 Yamu Ivan.
Kizito Serwada Steven, mpira anacheza mlinda mlango Daniel Johannes.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Uganda under mchezaji jezi nambari 8 Steven Sewada, anaingia mchezaji jezi nambari 7 Bukenya Joseph.
Serwada Steven anakwenda bench, fanya shambulizi kupitia upande wa kushoto, inajazwa cross ndani, anacheza na kuweka kambani. Ameruka pasi na kubugudhiwa na akaujaza mpira kambani kuandika bao la kusawazisha, ikiwa ni bao la tatu. Angalia alivyokwenda kucheza kichwa akiwa na utulivu wa hali ya juu.
Goli la tatu kwa timu ya taifa ya Uganda under 20 limefunga.
Kevin Pius John sasa. Kelvin John! Nafasi nyingine kuandika bao na anaweka kambani. Kassim Shaaban. Kassim Shaaban. Shambulizi lililopita kabla ya hili, control ilimkatalia. Mpira wa nahodha Kevin Pius John ukichezwa na Komakech Jack, mlinda mlango wa Uganda, unarejea na uliporejea ni katika miguu Gulusi Isma. Inawekwa cross nyingine, anaupaka mafuta mlinda mlango Daniel Mgore na anakosea rebound ile. Sehemu ya waandishi wa habari ambao wamekuja kwa ajili ya kujuza umma wa Tanzania kile ambacho kimejiri katika uwanja wa Azam Complex, kushauriana juu ya kile ambacho kitaka kufanyika. Hiki ndicho ambacho kilichotokea. Mlinda mlango Daniel Johannes Mgore akienda kufanya kazi ambayo imemshawishi kocha Jamhuri Kihwelo kumuita kwanza kwenye timu ya taifa, lakini pia kumweka katika milingoti mitatu ya timu wakati huu. Mashabiki wa Uganda hao
Jezi nambari 19 Oyo Bolton, lakini pia anatoka mchezaji jezi nambari 17 Bobosi Byaruhanga, anaingia mchezaji jezi nambari 24 Faisal Lodion.
wanafanya mabadiliko ya mlinda mlango. Komakech Jack anakwenda bench, akiingia mlinda mlango Oyo Dalton.
Double substitution for Uganda under
Isma James akaa imara Tanzania. Na hizo ndani kuelekea katika deep freezer vizuri sana. Penalty! Ni mkwaju wa penalty kwa mara nyingine tena kwa Tanzania. Aliucheza kwa mkono dhahir wa shahir. Hakukuwa na ubishi katika hilo.
Mabadiliko
Baada ya mpira ambao aliutuliza kwa kifua chake Kevin Pius John,
kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa vijana walio chini ya miaka 20, anatoka mchezaji jezi nambari 7 Ben Stark, anaingia mchezaji jezi nambari 11 Tops Evans.
ulichezwa kwa mkono, mabadiliko akiwa anafanyika kwa upande wa Tanzania, aliyekuwa akicheza katika nafasi ya ushambuliaji akimwachia Teps Evans,
The 20 national team out play jezi number 7 Ben Stark, in play jezi number 11 Tops Evans.
na Samuel Jackson alikuwa akicheza katika nafasi ya ulinzi wakati akienda bench, la kuwapa furaha kwa mara ya tano wa Tanzania.
Also play jezi number 21 Samuel Jackson in.
Sopu hajafanya kosa kama ambavyo hakufanya kosa kipindi cha kwanza. Abdul Suleiman Sopu akienda kuandika bao la tano kwa Tanzania. Walinda mlango wote wawili wamekutana na dhahama ya mguu wa kulia wa Abdul Suleiman Sopu.
Goli la tano kwa timu ya taifa ya Tanzania under 20.
Komakech Jack, Teps Evans amemchukua bwana, weka mpira ndani huku unapita. Teps Evans kwenda kumchekecha mtu, cross yake haikupata mtu wa kuunganisha.
Dakika 5 zimeongezwa kukamilisha mchezo leo, mchezo wa kimataifa.
Teps Evans cheza kona ndani huku inachezwa na okolewa. Penyeza pasi moja nzuri sana, weka cross nyingine ndani huko, ameupitia Dismas Solomon Kasim ametoka mlinda mlango. Kwambia mpira ambao unahusisha vijana mara nyingi unakuwa na burudani nyingi mno kutokana na uthubutu.
Hivi ni vitu vya Abdul Suleiman Sopu ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana katika mchezo huu, sio tu kufunga mabao matatu katika mchezo huu. Kipenga cha Mfaume Nasor kikiashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Tanzania Ngorongoro Heroes dhidi ya Hippos wa Uganda, na ukimalizika kwa Tanzania kushinda kwa mabao 5-3, na kumwomba Mungu na kumshukuru pia kwa kumaliza mchezo huu salama salmini. Hakika limekuwa ni jambo zuri na ni jambo la kupendeza mno. Yamekwisha kama yanavyoonekana. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, Tanzania chini ya miaka 25, Uganda chini ya miaka 23. Bye bye kwa sasa, lakini takwimu hizo za dakika 90 na zikiakisi yale matokeo ambayo yameonekana, mashuti 6 yakilenga lango kwa Tanzania, 5 kwa Uganda, yaliyokwenda nje ni 6-2, ya kona ikiwa ni 9-3, madhambi mara 14 kwa 13, na kuotea hakuna kama ilivyokuwa kwenye kadi nyekundu, lakini kadi za njano ni 2 kwa Tanzania zikitoka. Umiliki wa mpira asilimia 53 kwa 47 ikikamilisha takwimu za dakika 90.